Anene sifa zako, anene yale uliyomtuma kusema kwetu, ili Bwana yakusaidie katika siku hii. Bwana, ninauandaa moyo wa mama yule, ninauandaa moyo wa kijana yule, upokee kila atakachojifunza ili kimsaidie miaka na miaka, maana mafunzo kama haya yanatujenga na kutuimarisha na kutuvusha katika mabonde na kutupandisha katika milima. Baba, mtie nguvu mtumishi wako na muweka kaa la moto mdomoni mwake, asiseme maneno kama atakavyo yeye, bali Mungu mtumie tu kama chombo chako, wala yeye agawanyi utukufu na wewe, utukufu na wewe toka enzi na enzi. Baba, atamia madhabahu yako, wafanye watu wako wasikie neno litokalo kwako. Niko kinyume na yule shetani na mlaani kwa jina la Yesu, wala hatumpi kama utukufu katika ibada yetu. Bwana, tunamtupa mbali, atuache huru kusikiliza neno lako, nasi tutajifunza, tutajawa uwepo kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba, amen.
Kaa pale ulipo. Kwa hiyo walimu wa watoto hao watoto hao hawamo kwenye siku ya Pentekoste, wakinywa wanarudi, sio? Haya, maana unaweza tukawa tunawatoa wakati fulani, kumbe tunawatoa maeneo mengine. Unajua shetani mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe tena Yesu makofi yako. Basi nimkaribishe.
Amen. Shike jirani mkono wako, mwambie nimefurahi kukuona, mwambie wewe ni mtu wa muhimu, mwambie tena wewe ni mtu wa muhimu. Ongeza sauti yako, mwambie wewe ni mtu wa muhimu, halafu piga tena kelele za shangwe kwa Mungu wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa sana. Jana tulikuwa na baba yetu madhabahuni, mimi niliona kuna kitu kimepungua, sijajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jana hatukuwa naye, mimi niliona kuna kitu kikubwa kinapungua, lakini tunamshukuru Mungu ambaye amemsafirisha salama na amerudi asubuhi ya leo, tuko naye. Hebu tuongeze makofi mazuri kwa ajili yake na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Na tumeanza semina yetu tangu Jumanne na leo tutahitimisha nafikiri mpaka ibada ya jioni, si ndio baba? Amen. Jioni tutakuwa tunahitimisha semina yetu. Nikuombe tusikose, tumalize pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sikusimama mbele yako, lakini mshukuru Baba kuruhusu jambo hili lifanyike kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuturuhusu hata sisi wadogo kabisa kusimama kwenye madhabahu hizi ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nini mnamuonaga tu ni mchungaji, sisi watu tunamuona zaidi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaona ni zaidi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho Mungu ameweka kwake, yaani mimi natamani sasa nikajua Thomas alikufa, kumbe yupo. Thomas hakufa. Baba yangu aliye ni ana unyenyekevu ambao sasa na mimi nalazimika tu nianze kuomba. Natamani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini Mungu tu atatuhudumia wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu niombe kwa kifupi. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama tena kwenye madhabahu hii na kushukuru Roho Mtakatifu uliyenitumia hata ni Jumapili nyingine tena, sawasawa na neno lako Sema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Yesu, wote walijazwa na nguvu zako, kwa sababu siku ilitimia. Nasi leo tunatimiza siku hii. Ni imani yangu kwamba wote tutajazwa na nguvu zako. Kwenye madhabahu, Mungu nitumie kama chombo chako, kama utakavyo, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia Roho Mtakatifu ni nani, lakini nikupitishe kidogo kazi za Roho Mtakatifu. Hatutasoma maandiko kwa sababu ya muda. Maandiko ni mengi yanayohusiana na Roho Mtakatifu, lakini kazi ya kwanza tulisema ni kuwaombea watakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwaombea watakatifu, Rumi 8:26 mpaka 27. Tuliona vile ambavyo Roho Mtakatifu vinasema yeye hutusaidia udhaifu wetu, na pia yeye hutuombea. Tena anaomba kwa kuugua, kwa maumivu anatuombea. Lakini kazi ya pili tukasema yeye ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Rumi 8:14, wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tukaona Roho Mtakatifu ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu tukasema Roho Mtakatifu kazi yake ni kumwonya mtu kwa habari ya dhambi. Kabla hujafika kutenda dhambi, sauti ya Roho Mtakatifu ilishakufikia na ilishakuonya, ilishakuambia. Kwa hiyo unapotenda dhambi huwezi kusema ilikuwa bahati mbaya. Huwezi kusema nimetenda dhambi kwa bahati mbaya, kwa sababu Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakuonya mapema. Tunaona kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 pale, wakati Habili na Kaini wanatoa sadaka, Mungu alimwonya Kaini kabla hajatenda dhambi ya kumuua ndugu yake, akamwambia, kwani ukitenda vema hutapata kibali? Tazama, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini yapasa uishinde. Kwa Roho Mtakatifu anamwonya mtu kabla hajatumbukia kwenye shimo, kabla hajafanya uharibifu. Roho Mtakatifu anakuwa amesema, ila wengi ni wakaidi, wanasikia hiyo sauti lakini bado anafanya uharibifu. Jambo la nne tukasema Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu ndani ya mtu, anasema ndani yako. Roho wa Mungu anasema ndani yake, anatupa ujasiri. Tunakuwa jasiri katika kuhubiri Injili, tunakuwa jasiri katika kupita mahali ambapo wengine walishindwa. Asiyetahiriwa mimi nitaenda nipigane naye, mimi nitampiga. Lakini Sauli akajaribu kumvika mavazi ya kivita. Daudi akaona hivi vitu ni vya mwilini, mimi ninavyo vya kiroho, ninavyo vilivyojaa rohoni, siwezi kwenda na hiki. Akamwambia Sauli, mavazi yako siwezi kwenda nayo, hayatanifaa. Kumbe alitaka aende na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, ila kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya ndani. Kwa hiyo tukaona vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuvika ujasiri, hauwezi kuwa mwoga tena, huogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini jambo la sita tukasema Roho Mtakatifu ni mwalimu. Anasema yeye huyo Roho Mtakatifu nitakayempeleka kwenu atawafundisha yote yote yaliyopita, yaliyopo na yale yajayo. Ni kazi ya Roho Mtakatifu, anakufundisha, anakuelekeza. Lakini pia Roho Mtakatifu anatukumbusha. Mingi nikiwa kijana mpaka Sasa yananisaidia. Sasa hayawezi kumsaidia leo kama ndani Roho Mtakatifu hayuko hai. Maana Roho Mtakatifu akiwa hai ndiye anayekukumbusha yale ya zamani ulijifunza hata kabla wengine hawajazaliwa. Roho Mtakatifu anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la saba tukasema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Anasema yeye hutusaidia udhaifu wetu, ni msaidizi. Hata Yesu anasema nitampeleka huyo msaidizi, atakuja kwenu. Ndio maana akawaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka atakapokuja huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, ndipo mtakuwa na uhuru wa kutoka. Kwa nini? Mmeshapata uwezo, mmeshapata ujasiri wa kwenda huku na huku. Tukaona vile ambavyo Stefano akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu akasema neno la Mungu kwa uwazi, akaisema ile kweli. Naona Biblia inasema wale watu wakachomwa mioyo yao. Walipochoma mioyo wakamsagia meno, lakini yeye amejaa nguvu za Mungu akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mkono wa kuume wa Mungu ameketi mwana wa Mungu Yesu Kristo. Amejaa uwezo, amejaa mamlaka, haogopi chochote. Wanaokota mawe wampige, lakini anasema nauona utukufu wa Mungu, naona mbingu zinafunguka. Kilichojaa ndani ni Roho Mtakatifu. Bwana, Injili ya Luka ile sura ya 11 mstari wa 13. 11.
Luka 11 mstari wa 13, Biblia inasema, basi ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri. Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Amen. Kutupatia Roho Mtakatifu, kuwapatia Roho Mtakatifu hao wamwombao. Kumbe twaweza kumpata Roho Mtakatifu kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba Roho Mtakatifu anakuja, anatujilia juu yetu kwa sababu tumeomba. Tuna uhitaji wa Roho Mtakatifu. Anasema ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema ama zawadi nzuri watoto wenu, na Baba yenu aliye mbinguni, je, si zaidi kwamba atawapa ninyi huyo Roho Mtakatifu kwa hao wanaomuomba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu tukiomba, Mungu anamleta juu yetu. Tukiomba anakuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume
Sura ya kwanza mstari wa 8. Pokea Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Baada ya kumpokea ndipo mtakapokuwa mashahidi. Akisha kaa juu yenu Roho Mtakatifu. Manake kuwa shahidi ni kitu ambacho umekishuhudia, ni kitu ambacho una uhakika nacho. Sasa Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, manake yeye ndiye anayekuongoza, unakuwa shahidi kweli kweli, kwa sababu vile vitu vinashuhudiwa ndani yako, vinakaa ndani yako. Kwa hiyo una uhakika wa kusema mimi ni shahidi wa mambo haya. Kwa nini? Roho Mtakatifu yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Manake hii ni ahadi. Kitu ambacho umeahidiwa ni deni unadai.
Hata kama kumfanyia mtu kazi akakuahidi atakupa fedha, una haki ya kumdai kwa sababu alishakuahidi. Sasa hapa Yesu Kristo anaahidi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi toka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani mkono wako, mwambie ni ahadi yangu mimi. Mwambie kwa sauti, ni ahadi yangu mimi. Mwambie tena, ni ahadi yangu mimi. Lazima nipokee leo, lazima nipokee leo. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Mtakatifu ni kwa kuombewa. Unaweza kuomba mwenyewe, lakini unaweza kuombewa.
Matendo ya Mitume 8:14, Biblia inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Na mitume walikuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria wamelikubali neno la Bwana, wamekubali neno la Kristo, wakawatuma kina Petro na Yohana, ambao ili waende huko wakawaombea watu ili wampokee Roho Mtakatifu. Okoka, kitakachomwezesha asimame kwenye wokovu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani hakuna uzoefu mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna uzoefu mwingine. Kinachoweza kumsaidia mtu ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani. Ukiombewa sala ya toba, inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hapana, tunamgoja Roho Mtakatifu. Asipoingia Roho Mtakatifu, ya kale yote yanarudi. Hujanielewa bado. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sawa, tumekuombea sala ya toba, amekuwa kiumbe kipya, anasubiriwa Roho Mtakatifu ili sasa yale ya kale yasije karudi kwa upya, yasije karudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuacha hivyo hivyo kwamba eti tumemwombea sala ya toba, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, tutakukuta tena kilabuni, tutakukuta tena ni mzinzi, vitu vya ajabu. Lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, anasema ni kiongozi, ni mwalimu, atakufundisha, atakuzuia vingine usifanye. Sio vyote unatakiwa kufanya. Roho Mtakatifu atakuwekea mipaka, hapa usivuke, hapa usiende, hiki usifanye. Ni kazi ya Roho Mtakatifu akikaa ndani yako. Lakini anakaaje ndani yako? Umeomba, na kama hukuomba umeombewa, anakaa ndani yako. Kikubwa uwe tayari kumpokea, ujue umuhimu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko ni gumu, hebu tulisome, tulisoma jana. Injili ya Yohana 4:23. Hapa nataka uone umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Injili ya Yohana 4:20.
Lakini saa inakuja, nayo saa, nitarudia, Biblia inasema inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Mungu ni roho, na imewapasa watu wamwabudu katika roho na kweli. Kuna kijana mmoja kule kijijini kwetu akasema, nyie nendeni tu kanisani, mimi nitasubiri siku Yesu anakuja, nitajitahidi kurukia miguu, nitamdaka tu, nitaenda naye. Naye alikuwa ni mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sumaku tunaijua. Sumaku huwa hainasi udongo mpaka pawe na asili ya chuma. Hata ukipitisha hapa, wewe unaweza usione chuma kwa macho haya, lakini ukipitisha vitu vyote vyenye asili ya chuma utaona vinanasa kwenye sumaku, si ndio? Utaona vinanasa. Hapa tulipo wote ni watakatifu na mbinguni tunaenda, lakini Roho Mtakatifu ni kama sumaku itakayotuunganisha na Kristo. Wakati Kristo anakuja kuchukua kanisa, atapitisha kitu hapo. Walio asili yake watanasa, watanasa. Lakini kama unaigiza, hamna, usijidanganye. Usijidanganye. Walio asili ya chuma watanasa. Lakini kama unafanya maigizo, utabaki unashangaa. Huwezi kwenda kwa namna yote. Lazima ndani yako aweko Roho Mtakatifu ambaye anakuunganisha na Kristo. Biblia inasema atakapokuja mara pili, kila jicho litamuona, atakuwa pale hewa. Wakati yuko pale, kitakachokusababisha umuone ni hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Wengine watakuwa wanashangaa tu, alikuja lini? Bwana Yesu asifiwe. Nakupeleka hivyo uone umuhimu wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili Mungu ambatanishwe na wewe, ujiambatanishe na Mungu, ujiunganishe na Mungu. Roho Mtakatifu yuko katikati, anakuunganisha wewe na Mungu. Ndio anasema sisi hatujui kuomba ipasavyo, maanake yeye yuko katikati yako wewe na Mungu, ni kama mshenga. Sasa ukweni unaendaga mwenyewe. Hodi karibu. Samahani wazee wangu, mimi nimeona nioe mtoto wenu. Huo utamaduni hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu yuko katikati, anakuwakilisha wewe kwa Mungu. Kile unachohitaji kwa Mungu, Roho Mtakatifu anakupelekea. Vya mbinguni anakuletea, vya kwako anapeleka. Hivyo yeye yuko katikati. Jambo lingine la tatu, mtu anapataje Roho Mtakatifu? Ni shauku ama hamu. Lazima uwe na hamu, uwe na shauku ndani kwamba mimi lazima nijazwe Roho Mtakatifu, lazima niwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukishatengeneza hamu, hata bila kuombewa, bila kuwekewa mikono, hapo ulipo kwenye kiti, Roho Mtakatifu anakushukia kwa sababu ya hamu iliyoko ndani. Vile ambavyo umejiweka sawa, umejiandaa, anashuka juu yako. Hata wasipoweka mikono, unashangaa umejazwa, unanena kwa lugha, umevikwa uwezo usio kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 44, Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na watu Amen.
Ishia tu hapo. Petro alipokuwa kinena akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote. Kumbe hivi ninavyozungumza mbele yako, hivi ninavyosema mbele yako, vile ambavyo unatengeneza shauku kwenye moyo, hata kabla mtumishi wa Mungu hajasema sasa tunaanza kuomba, utajikuta wewe sasa mazingira yamebadilika. Kuna kitu kingine kinatembea juu yako, hujawahi kukisikia, hujawahi kukiona, kitu cha tofauti. Kwa nini? Umeshatengeneza mazingira ya kupokea. Anasema Petro alipokuwa akisema hayo maneno, watu wakajazwa, hata kabla hajawekea mikono, hajawaombea, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakajazwa nguvu za Mungu. Na 11 hiyo hiyo, sogea mbele 11 mstari wa 15.
Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 15, Biblia inasema, ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo.
Endelea.
16 inasema, nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu.
Hapa Petro bado anasisitiza, alipokuwa akifundisha, alipokuwa akihubiri habari za Roho Mtakatifu, watu wakajazwa na nguvu za Mungu. Halafu anasema ni nani awezaye kuzuia sasa ikiwa watu hawa wamempokea Roho Mtakatifu sawasawa na sisi? Nani anaweza kumpinga Mungu? Hata kama ni watu wa mataifa, lakini Mungu ameona ni vema wajazwe na Roho Mtakatifu, wapokee uwezo, wapokee nguvu. Nani azuie? Mstari wa 4.
Mitume sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kunena kwa lugha. Hiyo ni ishara namba 1. Lakini mimi huwa siishii hapo. Sasa hivi maigizo ni mengi. Yaani mtu ana wanawake 6 ananena kwa lugha. Huyo ni Roho Mtakatifu. Mtu ni mzinzi ananena kwa lugha. Zingine sio lugha za mbinguni. Mengine ni maigizo. Hiyo ni ishara tu, lakini haitoshelezi kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mchungaji, sasa unataka kupingana na Biblia? Sawa. Hamjaona wanaonena kwa lugha ni wazinzi? Hamjaona? Maisha yao yako hovyo, hamjaona? Sasa aliyeko ndani ni nani? Je, ni Roho Mtakatifu au ni maigizo? Watu wanakopi tu, alimsikia mtu ananena na yeye anaanza kutamka, anafuatisha vile vile. Sasa angalia anachokiishi ni kitu gani? Nataka ujazo Roho Mtakatifu, hata watu waseme hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Unene kwa lugha isiyo na mashaka, watu wasikutilie wasiwasi. Unanena kwa lugha, unaingiza mabinti geto. Hiyo lugha ya wapi? Hapana, huyo sio Roho Mtakatifu. Wanachuo si mpo. Aseme kizazi hiki Mungu atuhurumie. Mimi lakini sijui huko. Eti mnafanya urafiki. Mnafanya urafiki wewe mwaka wa kwanza mko chuo marafiki, girlfriend wangu. Hey, hapo Roho wa Mungu hayupo. Sawa. Utasema mtumishi, umeyakuta wapi hayo? Umeyakuta wapi hayo? Chui na mbuzi kweli tuwajengee zizi moja eti? Wakae kwenye zizi moja na kesho tusalama. Eti ni sawa? Pale kanisani kwangu mchungaji baba, nili shirika mmoja, sio bodaboda, lakini mwanamke mmoja ambaye naye ni mshirika pale kanisani akamuomba kwamba naomba uazime pikipiki unisindikize Umalila. Anayesindikizwa ni mke wa mtu, anayesindikiza ni mume wa mtu. Ni kweli wameokoka eti? Tunaanza na unapiga starter ya kwanza pale Kwenye kituo cha kuondokea, mara inashtuka, anakushikilia koti, si ndio? Mnaanza safari, mtembee mpaka Umarira masaa haya mawili au saa moja tu, mmesafiri, si ndio? Kati ya mume wa mtu na mke wa mtu, anamsindikiza mpendwa mwenzake. Wapendwa hawa wa siku za kumalizia. Swali la ufahamu, wewe mama unayesindikizwa ukibanwa na haja inakuwa unitazamaje tu, unamwambia tangulia nikukute kule, akapaki tu hapo karibu karibu hapo karibu, hautabaki salama. Wanafunzi, kama una girlfriend, mimi nakutangazia leo, mbinguni sijawahi kwenda, ila mlango haupo, sijawahi fika mimi, ila kama unaye, mimi sioni vibaya hata ukaacha kusali. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, subiri wakati. Kwani ukisubiri ukasoma ndo ukaanza kutafuta huyo rafiki yako, wanaisha tena. Nyewe wanafunzi mna hatari, wanajua kuoga kule chuoni kule, mpaka ninawahurumia. Bila Roho Mtakatifu ndani hutoboi, hufiki, mimi nakwambia. Ila utatudanganya, utaimba praise na sisi tunaona una sauti nzuri, lakini mbingu haziko, haziko mbingu, ni mpaka Roho Mtakatifu akikaa ndani akufungie kwenye kimlango cha ndani, usitoke. Mwaka wa kwanza una rafiki shuleni, mnafanya nini mpaka mkamalize miaka mitatu minne? Mimi na binti yangu anasoma miaka 5, mpaka asome 5 ndio atakuwa amemaliza masomo yake. Ninaye mwingine yuko Yudomu, yeye anasoma miaka 4. Mwingine wa kwanza amemaliza, akiwa amesoma na yule pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe mwaka wa kwanza una rafiki, rafiki mwenyewe wa kike, binti, anakutembelea geto. Geto lenyewe umepiga kapazia, huku ndo kitanda, pazia ndo linatenganisha. Mtaishia huku nje ya pazia huku. Acheni kutudanganya. We tulitangulia kuzaliwa, hamwezi kutudanganya. Hapo mbingu haipo, haipo mbingu. Mungu hataki wasanii, anataka wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema hao ndio wana wa Mungu. Nilikufundisha. Roho Mtakatifu anatukumbusha yaliyopo, yaliyopita, yaliyopo na yajayo, hata mabaya yaliyoko mbele. Roho Mtakatifu anatuambia kuna hatari, anatuambia. Roho Mtakatifu aanze kukuhangaika kukuambia hatari, umemleta binti geto. Ana muda Roho Mtakatifu akuambie umeleta bomu, umeleta sebuleni. Kwani unapoleta hujui kama ni bomu linalipuka? Sema baba, huyu mwinjilisti tumemtoa. Tukukute kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Tukikuona hapo pako sawa, tuna uhakika na lugha unayonena. Tusomee hilo andiko.
Wagalatia 5:2, Biblia inasema lakini
Amen. Tukikukuta kwenye mambo hayo, tuna uhakika na roho unayonena, ile lugha unayonena kwenye kinywa chako, kama ikikaa kwenye matunda haya, tuna uhakika umejazwa Roho Mtakatifu. Lakini kama haya hayaishi kwako, unaigiza.
Unaigiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipunguze sauti kidogo. Bwana asifiwe. Ni kweli ishara namba moja, lazima tunene kwa lugha. Inasema wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Ni kweli tuseme kwa lugha nyingine, lakini tukitoka pale nje wanaotutazama waseme huyu ameokoka. Akawa amemwazima mwenzake bajaji, kaendesha Mbarizi. Ilipofika jioni saa 12 akapata abiria wa kumkoja, akaja huku mjini. Alipomleta huku mjini akaona ni kama kuna hela, akaanza kupiga usiku, kaanza ruti za usiku. Ilipofika saa 7 aligongwa na kenta pale Soweto. Mimi usiku napigiwa simu, tukaja hapo usiku, ile bajaji wakaipeleka kule trafiki kule. Sasa tulipokuwa tunaandika maelezo, mimi nilinyosha hivi kama nilivyokuambia juzi, nikasema mimi uongo niliona niweke pembeni. Wewe unayesemaga chapu kwa haraka, wewe baki na chapu kwa haraka. Yaani wewe uko Songwe wanakusubiri Soweto, unawaambia chapu na haraka. Wewe baki na chapu na haraka hiyo. Sema kweli, niko Songwe. Chapu na haraka ya wapi? Sema niko Songwe, mnisubiri. Tukaandika maelezo, tukaandika, akasema haya, kasubiri kule. Tulipoenda kusubiri, tukakaa masaa mengi, wanajadiliana huko, wanajadiliana. Baadaye yule mkuu wa upelelezi akaniita, akaanza kunihoji, akanihoji, akanihoji, akanihoji. Alipomaliza akaniuliza, hivi unavyosema hivi huoni kama sheria inakufunga? Nikamwambia sijazoea kusema uongo, ni bora nifungwe lakini niseme kweli. Nikamwambia siwezi kusema uongo. Kaniangalia akasema nenda nje. Kakaa nje kama saa moja. Baadaye akaniita tena akasema kaa hapo. Nikakaa. Nakuta hana cha kuniuliza. Akainua simu yake akampigia mkaguzi, akamwambia njoo haraka ukague bajaji ya mtumishi hapa uondoke naye. Amejuaje kama mimi ni mtumishi? Anapiga simu, njoo haraka ukague bajaji ya mchungaji hapa aondoke. Akampigia akaja, wakaandika vya kuandika. Mzee chukua, hata sio mzee, nikashangaa ananiita mzee. Mzee chukua bajaji yako nenda. Sema kweli ukuweke huru, uwe mkweli tu. Kuna wakati watu wataenda jehanamu kwa sababu hawakumpa Mungu nafasi yake, nafasi ambayo Mungu alikuwa kutetea, ulijitetea wewe. Uliosikia ushuhuda wa Nyisa, anasema alipofika kule kuzimu, anasema kuna mtu akamkuta yuko kule, akamuuliza, mbona wewe duniani ulikuwa mtumishi wa Mungu, kwa nini uko huku? Akasema nilikuwazana na mtu fulani, lakini sikumpa Mungu nafasi, nikajipigania mwenyewe. Kumbe Roho Mtakatifu amewekwa ili apigane badala yako. Unapojipambania mwenyewe, tafsiri yake unachukua nafasi ya Mungu. Na ukichukua nafasi ya Mungu, maana yake jehanamu inakuhusu. Hukumpa Mungu nafasi. Ni kweli sheria zinaua, lakini kwa kuwa umeokoka, sema kweli. Sema nini? Kweli. Ibrahimu naye ameharibu warokole. Sema, mbona Ibrahimu alisema uongo? Alisema Sara ni dada yake. Wewe kusudi la kwako na la Ibrahimu yako sawa eti?
Kusudi lako wewe na la Ibrahimu yako sawa?